Baada ya Waziri wa Mambo ya Ndani Mheshimiwa Mwigulu Nchemba kuonya wanaotaka kufanya maandamano, mbunge wa Arusha Mjini kupitia tiketi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA Godbless Lema amesema kuwa kauli hiyo aliyoitoa sio ya bahati mbaya. Lema amemhoji Waziri Nchemba akisema kuwa unasema kuna watu wanapanga mauaji ili kuichafua taswira ya nchi, huku akisema kuwa maelekezo ulio nayo ni kumbambikia Mheshimiwa Mbowe kesi ya mauaji. Nikimnukuu, Mwigulu, kauli yako Singida sio ya bahati mbaya. Unasema kuna watu wanapanga mauaji ili kuichafua taswira ya nchi. Maelekezo ulionayo ni kumbambikia Mheshimiwa Mbowe kesi ya mauaji pamoja na viongozi wengine. Huu mpango wenu unaonekana bado mnao. Hivi Dr. Kipilimba bado anahubiri Injili? Amehoji Lema kupitia ukurasa wake wa Twitter. Waziri Nchemba jana alimwelekeza mkuu wa jeshi la polisi nchini IGP Simon Sirro kuwakamata watu wote wanaopanga mipango ya kuandamana. Hii ni Rick Media habari.